Current world, people are running for signs, but they don't want warnings and teachings.
Watu wanakimbilia ishara, lakini hawataki maonyo, hawataki mafundisho. Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi wote, wiki yote wako mambo yao, mambo yao, mambo yao, mambo yao,
The whole month, the whole week, they are doing their own activities.
lakini uombe waone ishara.
But you pray for them to get a miracle.
Ndio utaona wako tayari hata kutoa hela, hata kama ukasema ni ngapi, bora atapata ishara hapo.
That's why you'll find that they are ready to give out money, whatever amount it is, provided a miracle be done.
Hata ukamwambia toa milioni ataitoa,
Even if you tell him to give a million, he will give.
lakini usichunguze njia zake, usichunguze mwenendo wake, usionye maonyo, usiseme uzinifu ni dhambi.
But don't scrutinize his ways. Don't look at his conduct. Do not warn. Don't tell them that adultery is sin. No.
Wewe hubiri neema ya Mungu.
You just preach about the grace of God.
Haleluya. Na wokovu hauji hivyo, wokovu hauji hivyo.
Hallelujah. And salvation does not come that way. Salvation does not come that way.
Yesu kilichomleta duniani hapa alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Whatever brought Jesus on earth, he came to save people from their sins.
Haleluya. Ndio wahubiri, msiogope makanisani, mkaogopa tai za watu au heshima zao.
Hallelujah. So preachers in churches, do not fear. Do not fear the people's ties or their honor.
Roho anakuongoza kuonya, onya, anakuongoza kufundisha, fundisha.
The Spirit is leading you to warn, you warn. If he's guiding you to preach, you teach.
Utaokoa roho za wengi na yako utaiokoa, na Mungu atakupa thawabu, maana umefanya kazi ya Mungu kamilifu.
You'll save the souls of many, and will save your soul too. And the Lord will reward you because you've done the God's work perfectly.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atakupa thawabu,
And the Lord will reward you.
atakupa thawabu.
He will give you a reward.
Haleluya.
Hallelujah.